الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ومرحبا بكم. Ndugu zangu Islam, kama mlivyotangaziwa jana kwa siku ya leo biidhnillahi taala, katika kipindi cha baina al-maghrib wal isha kutakuwa na muhadhara katika msikiti wetu huu Masjid Abdul Aziz Utange katika mtaa wa Msufini. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka taala tutaanza muhadhara wetu katika muda huu kama mlivyotangaziwa na kule kuaidiana. Na lengo na madhumuni ya muhadhara huu na unwani ya muhadhara huu ni kuielezea manhaj as-salafi salih, mfumo wa wale wema waliotangulia. Kwa hivyo muhadhara huu itakuwa ni utangulizi, kadhalika pia vile vile kuielezea na kuitambulisha manhaj ya wale wema waliotangulia, manhaj as-salaf as-salih. Na hili neno hili manhaj as-salaf as-salih bila shaka si neno geni saizi kwa wengi katika Uislamu. Bila shaka wengi katika Uislamu washalisikia neno kama hili manhaj as-salaf as-salih, ama labda ushasikia kuwa kuna watu waitwa salafiyun ama ad-da'wa as-salafiyya. Bila shaka watu wamelisikia kalima kama hili na washawasikia watu kama hawa kwa sifa tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba wamewasikia kwa sifa za kheri, kadhalika pia vile vile kuna wale ambao kwamba wamewasikia kwa sifa za shari. Kwa hivyo kuna dharura ya kubainisha na kule kuelezea kuwa hii manhaj ya salafi salih ni manhaj ya aina gani, kadhalika salafiyun ni kina nani, ni watu wa aina gani, na kadhalika da'wa as-salafiyya ni da'wa ya aina gani. Na kwa wale waliosikia kwa khairi na ambao kwamba watambua, itakuwa ni ukumbusho kwa wao. Lakini kwa wale ambao kwamba walisikia labda wakasikia kwa sifa mbalimbali, tena sifa za shari, basi pia ni fursa ya kule kuwatoa taka katika masikio yao na kule kuzisahihisha fahamu zao na kuzitengeneza fikra zao kadhalika na fahamu zao katika manhaji hii na katika dawa hii, kadhalika pia vile vile na kwa asalafiyun kwa ujumla. Taiba, katika mwanzo wa muhadhara wetu huu Nitafungua muhadhara huu kwa kuyanukuu maneno ya Sheikh Abu Muhammad Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, mmoja katika wanachuoni wa da'wa as-salafiyya. Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah asema katika nasaha zake, nasaha ambazo kwamba amewapa Uislamu, kadhalika pia vile vile kuwanasihi vijana. Asema hafidhahullah, falyahmadillaha man wufiqa lifahmi almanhaj as-salafi waliltizami bihi. Asema basi namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namshukuru Allah na kule kumhimidi na kumsifu yule ambaye kwamba atawafikishwa na Allah na yule ambaye kwamba ataongozwa katika kule kuifahamu manhaji ya salaf as-salih. Kadhalika pia vile vile yule ambaye kwamba atawafikishwa katika kule kulazimiana na manhaji ya salaf as-salih. Kwa hivyo ni amehimidi Allah yule ambaye kwamba atawafikishwa katika jambo hili, katika kuifahamu manhaji ya salaf as-salih na kule kulazimiana nayo na kule kushikamana nayo. Kwa nini amehimidi Allah subhanahu wa ta'ala? Asema hafidhahullah, fa inna hadhihi min a'zami ni'amillahi tabarak wa ta'ala. Kule Muislamu kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuifahamu manhaji ya salaf as-salih na kushikamana nayo na kuifanyia kazi ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na neema kama hii hamna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii. Hii manhaji ya salaf salih ni manhaji ya aina gani? Maana tumeona hapa Sheikh Rabi' asema kuwa anapasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika pia vile vile kuli kumhimidi yule ambaye kwamba atawafikishwa kuifahamu manhaji ya salaf as-salih na kushikamana nayo na kuifanyia kazi, maana ni neema kubwa sana juu yake. Kwa hivyo moja kwa moja tutaingia katika kuelezea maana ya manhaj as-salaf as-salih, kuelezea maana ya neno as-salaf as-salih. Wanasema ulama rahimahumullah wakielezea maana ya neno as-salaf as-salih, as-salafu fi lugha, hili kalima as-salaf fi lugha, katika lugha ya Kiarabu maana yake ni man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatik. Neno as-salaf katika lugha ya Kiarabu ni yule ambaye kwamba amekutangulia katika baba zako na katika watu wako wa karibu. Ukisikia neno as-salaf katika lugha ya Kiarabu ni wale waliokutangulia katika jamaa zako, ima ni babako ama ni babu yako, kadhalika pia vile vile na watu wako wa karibu. Kwa hivyo salaf ni kule kutangulia, ni wale watangulizi waliotutangulia katika lugha ya Kiarabu. Amma fil istilah, ama hili neno salaf katika istilah, katika sheria, maana yake fatadur kullu ta'rifati lisalafi hawla sahabati au sahabati wattabi'in au sahabati wattabi'ina watabi'ihim min al-a'imma. Hili neno la as-salaf katika sheria huzunguka maana yake, maana zake zote huzunguka haula sahaba, kwa maswahaba. Ina maana tunaposema as-salaf katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika dini, makusudio wa neno kama hili na maana ya neno kama hili huzunguka kwa nani? Kwa maswahaba. Ina maana unaposikia salaf katika sheria ujue nani unakusudiwa, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Awi sahabati wa tabi'in, ama masahaba na at-tabi'in. At-tabi'in wanafunzi wao, wanafunzi wa masahaba. Awi sahabati wa tabi'in wa tabi'ihim min al-a'imma. Ama kadhalika pia vile vile maana yake salaf hukusudiwa masahaba na wanafunzi wa masahaba tabi'in, kadhalika pia vile vile wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba min al-a'imma, katika maimamu wakubwa katika umma huu. Taib, hapa madamu tumetaja as-sahaba, pia kuna umuhimu wa kujua masahaba ni watu wa aina gani. Ma tumesema ukisikia neno salaf katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, makusudio yake ni masahaba. Masahaba ni watu wa aina gani? Masahaba ni watu wa aina gani? Wanachuoni wasema kuwa as-sahaba, neno as-sahaba ni wingi wa neno sahabiyun. Ina maana sahaba ni kikundi, ni kikundi cha watu, na mmoja aitwa nani? Mmoja aitwa as-sahabiyu. Na maana ya as-sahabiyu, na ni nani huyo as-sahabiyu? Wanachuoni wasema kuwa as-sahabiyu man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni yeyote ambaye kwamba alikutana na mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'minan bihi, alikutana na mtume akamwamini. Man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ni yoyote ambaye kwamba alikutana na mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika amekutana naye mu'minan bihi, hali ya kumwamini mtume, si kukutana tu peke yake, amekutana na mtume na kadhalika pia vile vile akamwamini. Amekutana na mtume akamwamini, mu'minan bihi wa mata ala alislam, na akafa katika nini? Katika Uislamu, na akafa katika imani hiyo. Wa in takhallalat riddatun fil asah. Kwa hivyo wanachuoni wasema kuwa sahabiyu ni mtu ambaye kwamba alikutana na mtume akamwamini na akafa katika imani na akafa katika Uislamu. Huyu ndo nani? Ndo as-sahabiyu. Asa as-sahabiyu wingi wake ni as-sahaba, na tumesema neno as-salaf katika sheria lazunguka katika nini? Katika as-sahaba. Nadhani tufahamiana mpaka hapo. Kwa hivyo masahaba ni wale ambao kwamba walikutana na mtume wakamwamini na wakafa katika Uislamu. Kwa hivyo tunaposema as-salaf as-salih, wa kwanza tunaokusudia nani? Ni hawa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawa ambapo kwamba kiongozi wao na mwalimu wao alikuwa nani? Ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tabi'in, na tabi'in ni wanafunzi wa masahaba. At-tabi'in ni wanafunzi wa masahaba. Maana mtume alipokufa aliwaacha masahaba wanafunzi wake, na hawa wanafunzi wake wakaibeba elimu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawafundisha wanafunzi, kadhalika pia vile vile wakawa na wanafunzi wao. Kadhalika pia watabi'in pia vile vile wana wanafunzi wao ambao kwamba ni atba at-tabi'in, na maimamu wakubwa wakubwa walikuja baada ya nani? Baada ya masahaba na wanafunzi wao, maimamu wakubwa wakubwa kama vile kina al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Ash-Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, kina Sufyan ath-Thauri, Ibn Uyayna na maimamu wengine. Hawa wote waingia katika nini? Katika as-salaf as-salih. Nadhani tuko pamoja mpaka hapa. Kwa hivyo hii ndio maana ya salaf katika lugha, kadhalika pia vile vile na katika nini? Na katika sheria. Kwa hivyo tunaposema salaf katika sheria, tukusudia wale waliotutangulia katika nini? Katika dini na katika imani, ambapo kwamba ni nani? Ni wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mtume na wanafunzi wake, na wale wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na wanafunzi wao, mpaka ukija kwa maimamu wakubwa kama wale tuliowataja kina Imam Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ta'ala, na maimamu wengine. Qala al-Imam Al-Qalshani Al-Maliki rahimahullah, mmoja katika wanachuoni wa madhhab ya Al-Malikia, al-Imam Al-Qalshani Ahmad ibn Muhammad ibn Abdullah Al-Baji Al-Qalshani rahimahullah, akielezea maana ya salafu salih, maana ya salafu salih, Asema as-salafu salih, aendelea kufafanua zaidi ya wasalafu salih ni watu wa aina gani. Asema salafu salihu humu sadrul awwalu arrasikhuna fil ilm. As-salafu salih ni kile kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza katika Uislamu kina nani? Wakusudiwa kina nani hapa? Wa kwanza katika Uislamu, waliotangulia katika imani. Na kizazi cha kwanza katika Uislamu unakusudiwa nani hapa? As-sahaba. Asasema salafu salih humu sadrul awwal, ni kile kizazi cha kwanza, wale wa kwanza katika Uislamu na katika imani, wanafunzi wa Mtume ambao kwamba ni arrasikhuna fil ilm, walio na sifa ya kule kukita mizizi katika ilmu. Ni kile kizazi cha kwanza, wale wanafunzi wa Mtume, rafiki zake Mtume, masahaba wa Mtume ambao kwamba sifa yao kubwa ni arrusukh fil ilm, waliokita mizizi katika ilmu. Warasikhuna fil ilm yaqulun amanna bihi kullun min indi rabbina. Hawa sasa hawa ndio salafu salih. Asa hawa salafu salih hawa ikhtarahumullahu ta'ala li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Allah amewachagua hawa masahaba ambao kwamba ndio salafu salih katika kule kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni wanafunzi wake na ni masahaba wake na ni marafiki zake na vipenzi vyake. Ikhtarahumullahu ta'ala li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Ili nieleweke zaidi, mfano katika masahaba nani? Sahaba mkubwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Hawa sasa hawa ndio salafu salih. Tunaposema salafu salih tuwakusudia hawa wanafunzi wa Mtume, hawa masahaba wa Mtume hawa. Asa hawa Allah amewachagua kwa ajili gani? Kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Asema Al-Qalshani, Al-Imam Al-Qalshani Al-Maliki rahimahullah, fayajibu ittiba'uhum fima naqaluhu, inawajibika kuwafata hawa tuliwataja masahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba na maimamu wakubwa wakubwa. Fayajibu ittiba'uhum fima naqaluhu, yawajibika kuwafata katika yale ambayo kwamba wameyanukuu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kama tulivyosema kuwa hawa ni wanafunzi wa Mtume, ile Qur'ani inapoteremshiwa Mtume, Mtume anaposomeshwa na Jibril, mbio mbio huwasomesha nani? Huwasomesha wa masahaba wake na kuelezea maana yake. Kadhalika pia vile vile ahadithi za Mtume huwasimulia hawa, wakazipokea. Baada ya kuzipokea wafanyaje? Wakazieneza. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazieneza kwa nani? Wakazieneza kwa umma. Asa hawa salafu salih yawajibika kila mmoja kufata yale ambayo kwamba wametunukulia, wametupokelea kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika waktifau atharihim fima amiluhu, na pia vile vile yawajibika kufata athari zao na kufata nyayo zao katika yale ambayo kwamba walioyafanya. Kwa hivyo yawajibika juu ya kila mmoja katika Uislamu kuwafata maswahaba, kuyafata mafunzo yao na kuyafata yale ambayo kwamba wametupokelea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufata athari zao. Waktifau atharihim fima amiluhu walistighfaru lahum, kadhalika pia vile vile yawajibika kuombea msamaha na kuombea maghfira kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa ndio nani? As-salaf as-salih, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kuja kwa maimamu wakubwa. Wale maimamu wakubwa wote katika dini ambao kwamba tuwajua waingia katika nini? Katika salaf as-salih, wale wema waliotangulia. Nadhani tuenda pamoja mpaka hapa. Kadhalika taarifu nyingine na maelezo mengine ya kuelezea salafu salih ni watu wa aina gani na ni kina nani. Qala Ibn Hajar al-Butami rahimahullah, asema huyu mwanachuoni Ibn Hajar al-Butami rahimahullah asema al-muradu bimadhhabi salafi, makusudio ya madhhab as-salaf. Ukisikia madhhab as-salaf, ukisikia manhaj as-salaf as-salih, Makusudio yake asema ma kana alayhi sahabatul kiramu, ni yale ambayo kwamba walikuwa juu yake maswahaba, ni ile njia ambayo kwamba walikuwa juu yake maswahaba, yani njia ya mtume na maswahaba wake. Watabiuna, na pia vile vile ni ile njia ambayo kwamba walikuwa nayo nani? Attabi'un. Na attabi'un tumesema ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa maswahaba. Wa atba'uhum, kadhalika pia vile vile na wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba, atba attabi'in. Wa a'immatu dini, na maimamu wakubwa wa dini. Wa a'immatu dini, na maimamu wakubwa wa dini, maimamu wakubwa wa dini ikiwemo al-Imam Shafi'i, Malik, Ahmad ibn Hanbal na wengineo wengi, kamalikin wa Thawri wa Ibn Uyainata wa Layth wa Hammad ibn Zaid dhawil ghurar, maimamu kama hao. Wa Yahya wa Ishaq wa Ahmad alladhi bihi nudhima taqwa kama yunzamu durar, maimamu kama hawa wakubwa wakubwa, kina Yahya, kina Ishaq ibn Rahoya, Yahya ibn Ma'in, Ishaq ibn Rahoya na wanachuoni wengine wakubwa wakubwa waliotangulia, wote waingia katika nini? Katika madhhab ya as-salaf, as-salaf as-salih. Duna man rumiya bi bid'atin au shuhira bilaqabin kal khawariji wa ghairihim. Kwa hivyo maimamu wakubwa wakubwa wenye kutambulika katika dini hii, na si wale maimamu na si wale wanachuoni ambao kwamba walituhumiwa na bid'a. Maana kunao baadhi ya wanachuoni ambao kwamba walituhumiwa katika bid'a, walikuwa ni wanachuoni lakini ni wanachuoni wa nini? Wa bid'a. Au shuhira bilaqabin kal khawariji wa ghairihim. Na wala katika salafu salih hawaingii makhawariji. Na hao makhawariji biidhnillah mbeleni nitakuja kuelezea makhawariji ni watu wa aina gani. Kwa hivyo salafu salih ni maswahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba, kadhalika pia vile vile na maimamu wakubwa wakubwa, wale maimamu ambao kwamba ilikuwa wakifuata kitabu na sunna, ambao kwamba hawana tuhuma yoyote katika dini yao. Maana wako maimamu na wako wanachuoni ambao kwamba walituhumiwa. Asa wanachuoni kama hawa ambao kwamba walituhumiwa, waliingia katika bid'a, ikawa wanaeneza bid'a na kulingania bid'a, hawazingatiwi kuwa ni nani? Ni as-salafu salih, hata kama walitangulia. Nadhani mpaka hapa tuenda pamoja. Idhan ufupisho sasa, as-salaf nani? Humu sahabatu, ni masahaba. Nani as-salafu salih? Nani? Ni masahaba. Wa man sara ala hadihim ila yaumiddin. Na kadhalika pia vile vile wanaingia katika manhaji ya salafi salih wale ambao kwamba watafata uongofu wao na watafata mwenendo wao na watafata njia yao ila yaumiddin, mpaka kiyama kisimame. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atawafata maswahaba, ina maana atamfata mtume na maswahaba wake na atabi'in na atba' atabi'in na maimamu wakubwa wakubwa, huyo atahesabika ni nani? Atahesabika ni salafi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mnaposikia manhaj ya salafi salih ni kama hivi tulivyoelezea, kwa hii manhaj na huu mfumo na hili neno huzunguka kwa maswahaba. Wanaokusudiwa na walengwa wa kwanza ni maswahaba. Maswahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba ni watu bora katika umma huu. Ina maana baada ya manabii na mitume, watu ambao kwamba ni bora nani? Ni maswahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abubakar na kina Umar na kina Ali na kina Uthman ibn Affan, kina Ibn Mas'ud na wengine wengi ambao kwamba mwajua katika maswahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hivyo ni wajibu kufata njia yao, na ni wajibu kufata athari zao, na ni wajibu kufata mafunzo yao na yale ambayo kwamba wameyapokea na kutusimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote ambaye kwamba atawaiga hawa na kuwafata hawa atahesabika kuwa nani? Ni katika as-salafiyun, na ni katika nini? Na ni katika manhaji ya as-salaf as-salih. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii ni taarifu, na hii ndio maana ya nani? Ndio maana ya salaf as-salih, ndio maana ya as-salaf as-salih. Kwa hivyo baada ya kujua maana ya salaf as-salih, jambo ambalo kwamba litakalofuatia baada ya kueleza maana yake, tutaelezea hukumu ya mtu kuwafata hawa na kuiga mafunzo yao.
Na kushikamana na athari zao na mienendo yao. Je, jambo hili ni lazima ama si lazima? Ama kila mmoja ana khiari ya kufata vile anavyotaka yeye? Ama kila mmoja ana khiari ya kufanya vile anavyopenda yeye? Ni ipi hukumu ya kufata hii madhhabi ya salafi salih? Bila shaka kulingana na haya ambayo kwamba tumeelezea, tutaona kuwa nini ni lazima mtu kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na atabi'in na atba atabi'in na maimamu wakubwa wakubwa, maimamu mbalimbali wakubwa wakubwa. Bila shaka tutaona kuwa jambo hili ni jambo ambalo kwamba ni la lazima, wala si jambo la khiari. Kwa hivyo tusema Muislamu kujinasibisha na hawa salafi salih na kule kufata njia yao na mfumo wao na kufata mafunzo yao ni jambo la lazima. Kwa hivyo hili jambo ni jambo la lazima, wujub alintisab limanhaj as-salaf. Kuna ulazima wa Muislamu kujinasibisha na njia ya as-salaf as-salih, wale tulioelezea hapo nyuma. Kuna uwajibu na kuna ulazima Muislamu kufata njia ya hawa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akielezea uwajibu wa jambo hili asema, wala aiba, wala hakuna aibu, wala si dosari, wala si aibu, wala si mapungufu, wala kadhalika pia vile vile mtu hatiwi aibu na kusemwa vibaya. Wala aiba ala man adhhara madhhab as-salafi, hakuna aibu juu ya yule ambaye kwamba atadhihirisha madhhabi ya salaf, atasema kuwa mimi nafuata nini? Nafuata madhhabi ya salaf, wale wema waliotangulia. Hamna aibu juu ya jambo kama hili, bali ni jambo la lazima. Ina maana kama kuna watu ambao kwamba fatu waige na kuwafuata kwa lazima ni hawa, na tutataja dalili nyingi zenye kuonesha jambo hili, uwajibu wa kuwafuata nani? As-salaf as-salih. Kwa hivyo Sheikhul Islam rahimahullah asema hakuna aibu juu ya yule ambaye kwamba atadhihirisha madhhabi ya nani? As-salaf as-salih, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, akajinasibisha nao akawafata na akawaiga na akasema kuwa mimi ni salafi. Hamna aibu juu ya jambo kama hili, wala huwezi kumtia mtu dosari na kumtia mtu kasoro. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali yawajibika kumkubalia mtu hilo. Mtu anaposema kuwa mimi ni salafi na yuwafuata salafi kisawasawa na yuwafuata kikweli, wala hana mchezo katika jambo kama hili, wala si muongo katika madai yake, basi ni wajibu watu kukubali, na watu wasimzungumze vibaya, wasimtie aibu, wakasema kuwa yule amekuja na dini mpya. Kama ilivyo leo, mtu anapofuata madhhabi ya salafi saleh utasikia waanza kusema watu, ah, yule amekuja na dini mpya yule. Lakini tumeona kuwa salafu salih ni nani? Ni maswahaba. Kwa hivyo mtu akifuata maswahaba itakuwa amekuja na dini mpya ama amfuata dini kongwe? Bila shaka itakuwa amfuata nini? Amfuata dini kongwe, dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Kwa hivyo ni jambo hamna aibu kabisa, wala hufai kumtaja mwenzako vibaya na kumshambulia mwenzako na kumsema mwenzako vibaya ambaye kwamba atafata manhaji ya salafi salih. Akasema Sheikhul Islam rahimahullah, lianna madhhab as-salafi, maana madhhabi ya salafi la yakunu illa haqqan, hamna isipokuwa haki, haiwi isipokuwa haki. Ndio haki hii, kuwafuata nani? Kuwafuata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume na maswahaba wake. Na biidhnillah tutataja dalili nyingi zenye kuonesha uwajibu wa nini wa jambo hili. Kadhalika pia vile vile qala Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah akielezea uwajibu wa jambo hili na akiwaelezea hawa as-salaf na da'wa salafia, asema innal jama'ata salafiyata, hakika hichi kikundi cha nini cha kisalafi, aljamaa as-salafia, wale walioshikamana na mafunzo ya nani ya salafi salih, hiya allati ala alhaqi, hili ndio kundi ambalo kwamba lipo katika haki. Maana makundi ni mengi, na kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, wasataftariqu hadhihi al-ummatu ala 73 firqatan kulluha fi an-nari illa wahida wa hiya al-jamaa. Mtume katika hadithi asema Wasataftariqu hadhihi al-umma, kuwa utatofautiana umma huu na utafarikiana umma huu, utagawanyika umma huu ala 73 firqa, katika makundi 72. Mtume akasema, au makundi 73, katika makundi 73. Mtume akasema kulluha finnar illa wahida, na makundi yote yataenda motoni isipokuwa kundi moja, wa hiya aljamaa, aljamaatu as-salafiyya, wale walioshikamana na mafunzo ya Mtume na masahaba wake. Mithla ma ana alayhi alyawma wa ashabi, katika riwaya nsema wale ambao kwamba watafaulu na watakaokoka kutokamana na adhabu na kutokamana na upotofu hapa duniani ni wale ambao kwamba watafuata nyayo zangu na nyayo za masahaba wangu. Kwa hivyo Sheikh Al-Fauzan anasema hii ndio jamaa ya haki na hili ndio kundi la haki. Wa hiya allati yajibu lintimau wal amalu walintisabu ilaiha, na kundi hili ndio kundi ambalo kwamba lawajibika mtu kujinasibisha kwa kundi hili, kwa mimi nawafuata nani? Nawafuata maswahaba. Ama kuna ubaya mtu kuwafuata maswahaba na kuwaiga na kufuata mafunzo yao wanafunzi wa Mtume, wala amalu, na kufanyia kazi na kuufuata mfumo huu, walintisabu ilaiha, na kujinasibisha na nini? Na mfumo huu. Akasema wama adaha, na lile ambalo kwamba si kundi hili na yale makundi mengine ambayo kwamba hayafati njia hii ya salafi saleh, wama adaha min at-tajammuat, yale makundi mengine yale kando na kundi hili, yajibu alla tu'tabara min jamaati da'wa, makundi kama haya hayafai kuzingatiwa kuwa ni makundi ya dawa, maana ni makundi ya upotofu, kama vile nani? Kama vile Rafidha, Mashia, Makhawarij, kadhalika masufi, tariqa, watu wa tariqa, tabligh. Haya makundi haya kama ni makundi ambayo kwamba hayafai kuzingatiwa, maana ni makundi ambayo kwamba yameiacha njia ya nani? Njia ya as-salafi salih. Ni makundi ambayo kwamba yameiacha njia ya as-salaf as-salih, na ni makundi hayafai kuzingatiwa katika dawa, wala Muislamu hafai kuyafata makundi kama haya. Kundi ambalo kwamba Muislamu hafai alifate ni kundi moja, na kundi ambalo kwamba hafai shikamane nalo ni kundi moja, nao ni kundi gani? As-salafia, ad-da'watu salafia. Nadhani mpaka hapa tuelewana. Kwa hivyo kuna ulazima na kuna uwajibu wa mtu kuwafuata nani? As-salaf as-salih. Haya maneno tulioelezea na hii hukumu tulioelezea ya lazima, upo wapi ushahidi wake? Ziko wapi dalili kwenye Qur'ani na kwenye Sunna zenye kuonesha ulazima wa kuwafuata salafu salih, ulazima wa kuwafuata maswahaba na wanafunzi wao? Katika dalili hizo, dalili nyingi ambazo kwamba huhimiza jambo kama hili, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wasabiqun alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wasabiqun alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Hii aya 100 katika suratu At-Tauba. Wasabiquna al-awwaluna, wale wa kwanza na wa mwanzo kabisa kutangulia katika Uislamu, watu wa kwanza, kizazi cha kwanza katika Uislamu, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar, hawa ndio wa kwanza kutangulia katika Uislamu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min al-muhajirin, al-muhajirin ni wale maswahaba waliohama kutoka Maka kuelekea wapi? Madina, waliofukuzwa Maka, wakatoka Maka wakaacha mali zao, wakaacha watoto wao, wakaacha familia yao, wakaenda Madina kwa ajili ya dini na kwa ajili ya Mtume, kumnusuru Mtume. Min almuhajirina wal ansar, na ansar ni wale wakazi wa Madina waliwapokea nani? Almuhajirun, walioikubali dawa ya Mtume na wakakubali kumnusuru Mtume na kule kumpokea Mtume na masahaba wake. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao kwamba waliwafuata nani? Waliwafuata muhajirun na ansar kwa wema, ambao kwamba nani? Ni attabi'un, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Basi watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia Na wamemridhia Allah. Kwa hivyo hawa ambao kwamba Allah amewaridhia na wakamridhia Allah, ya wajibika juu yetu sisi kuwafata na kuwaiga. Maana ni watu ambao kwamba wana sira nzuri, ni watu ambao kwamba wana historia nzuri na tarehe nzuri, mpaka Allah akawaridhia. Ni watu walikuwa wa kweli. Kwa hivyo kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaridhia, hiyo inaonyesha wazi sisi hapa tufanyeje? Tufuate nyayo zao. Ili Allah turidhie lazima tufanyeje? Tufuate nyayo zao. Walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim, mpaka mwisho wa aya hii. Hii ni aya yenye kuonyesha wajibu wa kuwafata hawa as-salafu salih. Aya nyingine Allah yasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Kadhalika katika aya yenye kuonyesha wajibu wa kuwafata nani? As-salafu salih, Allah yasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokupa wewe bai'a na kuchukua kiapo cha utiifu, na wakachukua bai'a, wakachukua kiapo cha kufa na kupona. Kufa kupona kwa ajili gani? Kumnusuru mtume na kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakusudiwa nani hapa? Maswahaba, wale ambao kwamba walimpatia mtume sallallahu alaihi wasallam bai'a, walichukua ahadi na kuchukua kiapo chini ya mti katika sulhu ya Al-Hudaybiyah. Asa hao Allah subhanahu wa ta'ala sema amewaridhia. Allah yasema amefanyaje? Amewaridhia watu kama hawa. Kadhalika pia katika aya ambayo kwamba yaonyesha uwajibu wa kuwafata hawa, Allah yasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Katika aya hii katika suratu Nisa Allah yasema waman yushaqiqir rasul, yule ambaye kwamba ataenda kinyume na mtume, atayakhalifu mafunzo yake, ataenda kinyume na mafundisho yake mtume sallallahu alaihi wasallam na athari zake na mafunzo yake. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kumbainikia. Ina maana mtu akaacha sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua kuwa hili jambo ni sunna, akafanya inadi na kule kukanusha na kule kukataa kufata. Kadhalika Allah akasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa njia ya waumini. Asa hapo wanachuoni wasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, wasema sabilul mu'minin ni sabil man? As-sahaba, sabil as-salaf as-salih. Kwa hivyo hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ataja makamio makali na adhabu kali kwa yule ambaye kwamba ataenda kinyume na mafunzo ya mtume na ataenda kinyume na njia ya maswahaba. Allah yasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule alikoelekea. Yule aliyoenda kinyume na mafunzo ya nani? Ya mtume na maswahaba wake, akienda kinyume na njia ya salafu salih, tutamuelekeza kule alikoelekea. Wanuslihi jahannam, na tutamchoma katika moto na kule kumtia katika moto. Wasaat masira, na jahannam ni marejeo mabaya yaliyoje, ni marejeo mabaya mtu kuingia katika moto wa jahannam. Hasa katika sababu ambazo kwamba zamfanya mtu kuingia katika moto wa jahannam nini? Kwenda kinyume na mafundisho ya mtume na njia ya waumini, kwenda kinyume na njia ya maswahaba salaf as-salih. Kadhalika pia vile vile katika ahadith za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kuenesha na kule kuelekeza katika uwajibu wa kuwaiga maswahaba na kuwafuata salafu salih. Katika hadithi ambayo kwamba impokea Bukhari na Muslim, al-Imam al-Bukhari na Muslim rahimahumullahu ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Asema watu bora ni kizazi changu, ina maana ni mimi na wale ambao kwamba nilikuwa nao katika wanafunzi wangu. Yani kizazi bora katika umma huu na watu bora katika umma huu, qarni, watu bora katika umma huu ni nini? Ni kile kizazi changu, yani ile karni ambayo kwamba nilikuwa ndani. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Kisha baada ya karne yangu ni ile karne inayofuata nani? Atabi'in, alafu atba atabi'in. Kwa hivyo kadhalika pia vile vile ni hadithi ya wazi yenye kuonesha kuwa maswahaba ni watu bora na yawajibika kuwafata nani? Kuwafata hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika pia vile vile katika hadithi ya Abi Najih Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu. Hii hadithi ni hadithi ndefu ambapo kwamba huyu Al-Irbad radhiyallahu anhu asema kuwa siku katika masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha swala ya alfajiri. Baada ya kumaliza kuwaswalisha swala ya alfajiri, kama kawaida yake akawageukia maswahaba na kule kufanyaje, kule kutizama. Ina maana Mtume amemaliza kuswali akawageukia na kule kuwakabili maswahaba wake. Baada ya kuwakabili na kule kuwageukia, akawapatia mawaidha makali sana, akawapatia mawaidha mazito sana, mawaidha kama yale yakawafanya maswahaba wakalia, nyoyo zao zikatetemeka, wakababaika, wakalia sana. Ina maana mawaidha yalikuwa ni makali sana Mtume aliowapa, na mawaidha mazuri. Kwa hivyo wakalia, nyoyo zikatetemeka. Hii kuonesha ucha Mungu alikuwa nao maswahaba na imani walikuwa nayo maswahaba. Mtume atoa mawaidha mpaka wanalia, yalivyoathiri yale mawaidha aliyoyatoa Mtume. Sasa baada ya Mtume kumaliza, maswahaba akamwambia Mtume, haya mawaidha uliyotupa ni mfano wa mawaidha ya mtu mwenye kuaga, mwenye kuondoka hapa duniani. Ina maana mtu ambaye kwamba yuko karibu na kufa, huenda utakufa karibuni, ndio maana umetupa mawaidha makali haya mpaka tukalia, huenda utaondoka. Maana ni mawaidha kama ya mtu mwenye kuaga dunia, mwenye kuondoka. Kwa hivyo kabla hujaondoka Mtume, au sina, tupatie sisi nasaha, tupatie usia. Kwa hivyo tupe maneno ambayo kwamba itakuwa ni muongozo kwetu sisi, yatatuongoza. Tupatie nasaha na tupatie usia. Mtume akamwambia katika nasiha ambazo kwamba waliziomba na waswaya ambazo kwamba waliomba kutoka kwa Mtume, Mtume akamwambia jambo la kwanza, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na uhusia kumcha Allah azza wa jalla. Usia wa kwanza, mcheni Mola wenu mlezi, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akamwambia wasami'i wa ta'ati, kadhalika pia vile vile na uhusia kusikiliza na kutii. Ina maana kuwa wasikivu kwa viongozi wenu na kuwatii. Ina maana kuwasikiliza viongozi, katika kuwasikiliza viongozi wenu wakiwaamrisha mambo mema yafanyeni, wasikilizeni na muyafanye. Usikum bitaqwallahi wasami'i wa ta'ati. Wa in abdun habashiyun, hata yule kiongozi ikiwa ni mtumwa mhabeshi, yule kiongozi hata kama ni mtu duni, madamu ni kiongozi wenu, Allah amemjalia amekuwa ni kiongozi wenu, msikilizeni vile vile, hata kama ni mtu mweusi, ni mtu fukara, ni mtu maskini, madamu Allah amemfanya ni kiongozi wenu, msikilizeni, wala msimkhalifu na wala msifanyeje, msimpinge na kule kutaka kumpendua na kumtoa katika mamlaka na katika serikali. Mtume kisha akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajidh. Mahalu shahid ni hapa. Kadhalika pia Mtume akamwambia, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wanne, na mziume kwa magego. Shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wanne waongofu. Ina maana sunna zangu mimi na sunna za maswahaba wangu na makhalifa wangu, hasa wa makhalifa wanne, shikamaneni na njia yao, maana njia yao ni njia ya haki, ni njia iliyonyooka, na mafunzo ambayo kwamba watakuja nayo ndio yale yale mafunzo yangu mimi ndio niliowafundisha. Kwa hivyo pia hadithi hii imekuwa ni ushahidi wa nini? Wa kufata njia nani? Njia salaf as-salih. Lazima Muislamu afuate njia yao, njia ya maswahaba, na hii ndio njia pekee ambayo kwamba itampeleka wapi mtu? Itampeleka mtu wapi? Peponi. Lakini njia zingine Muislamu akizifata, wayattabi ghaira sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Muislamu anapofuata njia nyingine isiyokuwa njia ya maswahaba, akifata manhaj isiyokuwa manhaj ya maswahaba, Allah yusema nuwallihi ma tawalla, tamuelekeza kule alikoelekea, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, Na Mtume asema kulluha finnar illa wahida, makundi yote yataingia motoni isipokuwa lile kundi ambalo kwamba lilifuata mafunzo ya Mtume na nani na masahaba wake, kufuata manhaji ya nani, ya as-salaf as-salih. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya ahadith za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika pia vile vile tukija katika maneno ya masahaba, maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuonesha uwajibu wa kufata mfumo wa wema waliotangulia na kufata manhaji ya masahaba na kufata mafunzo yao. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud asema man kana minkum mutaassiyan, yule ambaye kwamba miongoni mwenu nyinyi ataka kuiga amuige nani? Yeyote ambaye kwamba yataka kuiga na kufata miongoni mwenu nyinyi, faliyataassa bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awafate masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manhaj as-salaf as-salih, awafate nani? As-salafu salih. Maana mwakumbuka huko nyuma tulisema salafu salih wa kwanza wanaingia nani hapa ndani? Masahaba, alafu wanafunzi wao, alafu wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba na maimamu wakubwa wakubwa walikuja baada ya nani? Baada ya hawa ambao kwamba tumewataja. Asa Ibn Mas'ud asema miongoni mwenu ambaye kwamba yataka kuiga, faliyataassa bi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi ni awaige masahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini awaige hawa masahaba wa Mtume? Aige njia ya salafu salih. Fa innahum kanu, maana hao salafu salih na masahaba wa Mtume, kanu abarra hadhihi al-ummati quluban, ni watu walikuwa na nyoyo safi, walikuwa na nyoyo zenye uchamungu ndani yake, walikuwa na nyoyo njema, nyoyo zao walikuwa ni safi kabisa, wala hawana matatizo na watu, hawana vinyongo, nyoyo zao ilikuwa ni safi, Allah alizitakasa nyoyo zao. Kadhalika pia vile vile wa a'maqaha ilman, na ni watu ambao kwamba walikuwa wana elimu ya hali ya juu, elimu yao ilikuwa na kina kirefu, elimu yao ilikuwa ni nyingi, kama tulivyoona kule mwanzo, arrasikhuna fil ilm, walikuwa ni watu wamekita mizizi katika ilmu, ilikuwa ni watu wameiva katika ilmu. Ina maana unapofuata njia yao wafuata jambo la uhakika, si jambo la kubahatisha, maana njia yao ni njia ambayo kwamba imejengwa juu ya ilmu. Wa aqallaha takallufan, pia ni watu ambao kwamba ilikuwa hawajikalifishi katika dini, ni watu wakati kwa wakati, hawafanyi mambo ambayo kwamba yana kule kujikalifisha ndani yake, mambo ambayo kwamba hawajaambiwa kuyafanya wafanya, wajikalifisha. La, ilikuwa wafanyi kama hivyo, kama wanaofanya watu wa bid'a, kule kutia dini ama kutia mambo katika dini ambayo kwamba hayapo, kule kujikalifisha, kuyafata mambo ambayo kwamba hayapo katika dini, ama kuzua na kuja na mambo hayapo katika dini, jambo lilikuwa hawalifanyi kwa wakati kwa wakati, wanayafata mafunzo katika dini. Wa ahsanaha halan, na ni watu ambao kwamba walikuwa na hali nzuri, walikuwa na hali nzuri. Ukisoma tarehe yao utafurahi mwenyewe, ukisoma sira ya maswahaba utafurahi kuona sira yao jinsi gani walivyokuwa wakijitolea katika dini, walikuwa na hali nzuri. Kadhalika Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema hawa maswahaba hawa wale waliotangulia, qauman, ni watu ikhtarahumullahu, Allah amewachagua lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kule kusuhubiana na mtume wake na kuandamana na mtume wake na kumnusuru mtume wake na kule kuieneza dini ya mtume wake, wa iqamati dini, na kule kuieneza dini. Fa'rifu lahum fadlahum wattabi'uhum fi atharihim fa innahum kanu ala alhuda almustaqim. Kwa hivyo ni lazima tujue fadhila zao, tutambue fadhila zao, tusome sira yao, tuwatambue ili tuwafate. Maana hawa maswahaba na salafu saleh hatuwezi kuwafata kama hatutowasoma, kama hatuwajui. Tuwajue ndio tuwaige, tukiwaige tuwaige kiuhakika kwa elimu. Wattabi'uhum fi atharihim fa innahum kanu ala alhuda almustaqim. Haya maneno nani? Ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kadhalika pia vile vile kuna maneno Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu asema, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ya ma'shara alqurra, enyi kongamano la wasomaji wanavyuoni, Enyi kongamano la wanavyuoni, mcheni Allah, wasomaji Qur'ani na wanavyuoni. Kadhalika akasema khudhu tariqa man kana qablakum, na muishike na kuifuata njia ya wale waliokuja kabla yenu nyinyi. Nani? Maswahaba, salafu saleh. Wallahi, akaapa Hudhaifa asema wallahi, na hapa kwa Allah, la in istaqamtum alayhi, mnaposimama juu ile njia, njia ya maswahaba na kuishika njia yao, laqad sabaqtum sabaqan ba'ida, itakuwa mmepiga hatua ya mbali sana, mtakuwa na nafasi nzuri sana ya kuingia wapi? Ya kuingia peponi. Itakuwa mmepiga hatua katika dini, mmepiga hatua katika nini? Katika wema na katika ucha Mungu na katika radhi za Allah, mtakuwa mbele. Akasema wala intaraktumuhu, na mkiiacha njia ya salafu saleh, yaminan wa shimalan, mkafata njia kulia kushoto, mkaacha njia ya salafu saleh, njia iliyonyooka, mkaenda kushoto na kulia, mkafata njia za nani? Za watu wa bid'a, mkafata makundi ya kisasa na fikra za kisasa na fikra za kileo, mkaacha njia ya salafu saleh, njia kongwe na njia ya zamani, njia ya maswahaba, njia ya mtume na maswahaba wake. Laqad dalaltum dalalan ba'ida, itakuwa mmepotea upotofu wa mbali, mmepotea vibaya sana, itakuwa mmepotea vibaya sana. Ina maana khairi yote ni kuwaiga nani? Salafu saleh. Fakullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Khairi yote ni kuwafuata salafu saleh as-sahaba, na shari ni kwenda kinyume na njia yao na kuwafuata khalaf, kuwafuata watu wa bid'a na kufata makundi ya kisasa na kufata fikra za kisasa na kuacha njia yao. Wayattabi' ghaira sabili almu'minin. Fakullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Kwa hivyo ni kufuata njia yao. Tunapofuata njia yao itakuwa tumefanyaje? Tumejitengenezea nafasi nzuri sana kufanyaje? Ya kuingia peponi na kule kuzifikia radhi za Allah. Kufuata nini? Kufuata njia yao. Walidha yaqul ash-sha'ir falzam sabila ar-rashidina wala tazigh la yakhda'annaka zukhrufu ash-shaytani fahuwa as-sabilu ila as-sa'adati wal-huda wa huwa tariqu li jannati ar-rahmani kun mithla ma kana ar-rasul wa sahbuhu wat-tabi'una lahum ma'a al-ihsani wahdhar sabila al-halikina fa innaha turdika an sunani al-huda bihawani. Falzam sabila ar-rashidina wala tazigh, lazimiana na njia ya wale waongofu waliotangulia. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Falzam sabila ar-rashidina wala tazigh la yakhda'annaka zukhrufu shaitani, usidanganywe, usifitinishwe na usiadaiwe na mapambo ya shetani, usiadaiwe na watu wa bid'a na njia za shetani na njia za watu wa bid'a. La yakhda'annaka zukhrufu shaitani fahuwa sabilu ila sa'adati wal huda wa huwa tariqu li jannati arrahmani. Maana njia salafu salih ndio njia iliyoongoka na ndio njia ya kumfikisha mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa sabilu ila sa'adati wal huda wa huwa tariqu li jannati arrahmani kun mithla ma kana ar-rasul wa sahbuhu wattabi'una lahum ma'al ihsani. Kwa hivyo kuwa kama alivyokuwa mtume na maswahaba wake, yani asalafu salih, uwe kama vile walivyokuwa wao. Wahdhar sabila alhalikina fa innaha turdika an sunanil huda bihawani, na tahadhari na njia wale waliopinda na kupotea na kuangamia. Tahadhari na njia za watu wa bid'a, njia yoyote ambayo kwamba imeenda kinyume na salafu salih, kundi lolote ambalo kwamba limeenda kinyume na hii jamaa ya salafi salih, jiepushe na kundi kama hilo, maana itakuwa ni sababu ya kuangamia na kupotea na kuingia motoni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluha fi nari illa wahida, makundi yote haya ya kileo na haya ya kisasa yaliyozushwa yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja, wahiya aljamaa. Kundi gani? As-salafia, manhaj as-salafi salih, madhhab ya nani? As-salafi salih, hawa peke yake. Waliktidau bihim fi ad-din muftaradun faqtad bihim watba' ila athara wa suwara watruk ma ahdathahu al-muhdithuna fakam dalalatin tubi'at wad-din qad hujira. Waliktidau bihim fi ad-din muftaradun, kuwafuata salafu salih katika dini ni lazima. Faqtad bihim watba' al-athara wa suwara, wafate na ufate athari za mtume na maswahaba wake, kadhalika pia vile vile fata sura za Qur'ani, ifate Qur'ani. Waliktidau bihim fi ad-din muftaradun faqtad bihim watba' al-athara wa suwara watruk ma ahdathahu al-muhdithuna fakam dalalatin tubi'at wad-din qad hujira.
Kwa hivyo mpaka hapa tuona kuwa kule mtu kuifata njia ya salafu saleh, kadhalika pia vile vile na kule kujinasibisha na hawa na kuwaiga hawa ni lazima, ni lazima, maana njia yao ndio njia kongwe, wala si dini mpya. La, dini mpya ni haya makundi ya kisasa, lakini dini waliokuwa nayo salafu saleh na njia waliokuwa nayo salafu saleh na ile njia ambayo kwamba waifuata salafiyun ni njia kongwe na ni dini kongwe, wala sio dini mpya kama wanavyosema baadhi ya watu wa bid'a kama vile makhurafi. Makhurafi wao wasema kuwa hawa ahli sunna hawa salafiyuna wamekuja na dini mpya. Sasa hapa kuna upya hapa, tumtaja aya na ahadith na maneno ya wanachuoni na athari za wanachuoni na athari ya nani? Ya maswahaba. Kwa hivyo salafu saleh na njia yao na manhaji yao ndio dini kongwe na ndio njia kongwe na ndio njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Na hili ni jambo ambalo kwamba ni wajibu juu ya kila mmoja kulifata. Lazima tufate njia kama hii. Na tumeona katika aya tunapoenda kinyume na njia ya salafu saleh, kama alivyosema Allah, wayattabi' ghaira sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Inakuwa ni sababu ya kujipeleka katika maangamivu kwenda kinyume na njia ya salafu saleh. Na leo kama nilivyosema ni siku ya kuarifisha na kule kuelezea. Leo ni siku ya kuelezea wasalafu saleh ni watu wa aina gani na ni manhaji ya aina gani. Na hii manhaji ina misingi yake, ina nguzo zake, ina kawaid zake, tutakuja kuelezea mbeleni. Hii manhaji ina misingi yake, si jambo ambalo kwamba halina mipangilio wala halina mikakati, halina misingi. La, kuna misingi lazima uyafuate. Lakini leo ni siku ya kuelezea maana ya manhaj ya salafi salih na hawa salaf as-salih ni kina nani na as-salafiyun ni kina nani. Kwa hivyo tumeona jambo hili ni lazima, na kama nilivyowaambia kule mwanzo tulipoanza kuelezea wa as-salafu salih ni kina nani, kuwa atakuja kubainikiwa kuwa ni lazima kufanyaje kuwafata hawa, ni jambo la lazima kufanyaje kuwafata hawa. Taibu, hii leo wako baadhi ya watu ambao kwamba wanakanusha na kule kukataa na kule kuwasema vibaya wale ambao kwamba wafuata njia nani ya salafi saleh, na katika madai yao ambayo kwamba wayasema na kule kukanusha, kule kuyatumia kukanusha jambo hili, wasema hawa wamekuja nini? Wamekuja na dini mpya. Ili jambo ikawa likanusha, sema hakuna, sema hawa wamekuja na dini mpya. Sheikh Al-Albani rahimahullah aliulizwa kuhusiana nini na as-salafia, kadhalika pia vile vile mtu kujiita salafi na kulingania katika manhaji ya nini ya as-salaf na kulingania katika da'wa as-salafia. Alipoulizwa akasema kuwa salafi ni neno ambalo kwamba ni maarufa, ni kalima ambalo kwamba ni maarufa, kama tulivyoelezea katika lugha ya Kiarabu, ni wale waliokutangulia katika jamaa zako, baba zako, babu zako, wale watu wako ambao kwamba wamekutangulia, walioondoka, waliokutangulia. Lakini katika sheria tumeona nani? Tumeona ni maswahaba. Asa Sheikh Al-Albani rahimahullah kuhusiana hawa ambao kwamba wapinga jambo kama hili asema, walakin hunaka min mudda'i al-ilmi, kunao miongoni mwa wale wenye kudai elimu, man yunkiru hadhihi an-nisba, yule mwenye kuukataa unasibisho huu, asema bana haifai kujiita salafi, usijiite salafi, hakuna jambo kama hili. Sheikh Albani anasema wako watu kama hawa, utapata mtu yadai elimu alafu ili jambo yolikanusha. Zaiman, alikanusha kwa madai na kule kudai an la asla laha, kuwa hili jambo lina asili. Kule mtu kujiita kuwa mimi ni salafi na mimi nafuata manhaji ya salafi na mimi nalingania katika da'wati salafia, wasema kuwa hamna jambo kama hili. Fayaqulu, mtu kama huyu utapata yosema, la yajuzu an yaqula almuslimu, haifai muislamu kusema ana muttabi'un lisalafi salihi, kuwa mimi nawafuata salafi salih, fima kanu alayhi, katika ile njia ambayo kwamba walikuwa juu yake, min aqidatin, katika itikadi, wa ibadatin, na katika ibada, wa suluki, na katika mwenendo na katika tabia. Kuna baadhi ya watu wakanusha jambo kama hili, wako watu wasema kama hivyo. Sheikh Al-Albani rahimahullah asema sa watu wenye kusema madai kama haya na wenye kudai madai kama haya, la shaka, hamna shaka, Anna mithla hadha al-inkari law kana ya'nihi yalzamu minhu at-tabarru'u min al-islam as-sahihi alladhi kana alayhi salafuna salih. Hakuna shaka kuwa mfano wa madai haya, kadhalika pia vile vile mfano wa kule kukanusha jambo hili na makanusho haya, ikiwa yamaanisha hivi haifai kufuata salafu saleh. Na ikiwa mtu asema maneno kama haya, yalzamu minhu at-tabarru min al-islam sahih, itamlazimu yeye kujitenga na Uislamu wa sawasawa. Ina maana unapomwambia mwenzako kuwa usifate salafi saleh wala usijiite salafi, ni kama vile vile umwambia mwenzako usijiite kuwa wewe ni Muislamu. Nadhani iliweka. Sheikh Al-Albani rahimahullah yasema wale wenye kusema kuwa haifai kufuata salafi saleh wala mtu asijiite salafi saleh, haifai kujiita salafi saleh, basi haya maneno maana yake ya lazimu mtu kujitenga na Uislamu wa sawasawa. Maana huu Uislamu wa sawasawa ndio dawa salafia. Huu Uislamu wa sawasawa ni ile njia waliokuwa nayo nani? Ya salafu saleh, na ni lazima kila mmoja ufuate Uislamu wa sawasawa. Uislamu wa sawasawa ndio huu Uislamu waliokuwa nao nani? Ya salafi saleh. Maana watu wameharibu mambo, watu wamezua, watu kuongeza mambo, wakazidisha, wengine wakapunguza. Lakini Uislamu wa sawasawa ni ule Uislamu ambao kwamba hakuzidi kitu ndani yake wala hakupunguza kitu ndani yake, na ndio ile njia ya nani? Ya salafi salih. Wa ala ra'sihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na kiongozi wa salafi salih nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yushiru al-hadith al-mutawatir alladhi fi sahihain. Na hili jambo laashiriwa na hadithi nyingi ambazo kwamba ziko katika sahihain wa ghairihima anhu sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hii hadithi wazi yaonesha kuwa ni wajibu wa kufuata nani? Salafu salih, kama tulivyoelezea kule nyuma. Nadhani tuenda pamoja mpaka hapa, nadhani yafahamika mpaka hapa. Kwa hivyo haifai kwa Muislamu kujitenga na nini? Na adawati salafia. Haifai Muislamu kukataa jambo hili akasema la, abana, haifai kufuata salaf ama hamna salafi. La, ni lazima juu ya kila mmoja katika Uislamu kufuata salafi saleh. Pia katika maneno yake mengine Sheikh Al-Albani rahimahullah asema ad-da'watu salafiyya hiya al-islamu bil mafhumi as-sahih. Da'wa salafia ndio Uislamu kwa maana ya sawasawa. Ukitaka Uislamu wa sawasawa ndio huu Uislamu tuliouelezea uliokuwa nao nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Da'wa salafia, kumfuata Mtume na masahaba wake na wanafunzi wa masahaba wa Mtume na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba wa Mtume na maimamu wakubwa wakubwa katika dini hii, kina Imam Shafi'i. Au kina Imam Shafi'i hao hawakuwa kina tarika, hawakuwa katika matarika, la, ilikuwa ni katika njia ya nani? Ya salafu saleh. Na hili jambo Sheikhul Islam amelielezea rahimahullah katika lamia yake alipoelezea ile itikadi yake na ndio itikadi ya salafu saleh, akasema hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqalu fa in ittaba'ta sabilahum famuwafaqun wa in ibtada'ta fama 'alayka mu'awwalu. Sheikhul Islam asema njia yangu hii, njia niliyokuwa nayo mimi ndio njia ya nani? Ya Shafi'i, Abi Hanifa, Malik, Ahmad. Ukiifuata njia yao utakuwa umeongoka, na ndio njia ya nani? Ya salafu salih kwa ujumla, itakuwa umeongoka. Lakini ukienda kinyume na njia yao hauna maegemeo, utakuwa umeegemea nini? Kwa hivyo ndugu Waislamu, kama nilivyoelezea kuwa siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuarifisha na kule kuelezea na kufanya definition ya nini? Ya salafu salih, manhaj ya salafi salih ni watu wa aina gani na ni manhaj ya aina gani. Tarajia mpaka hapa tulipofika tumepata ile taswira na tumepata ile sura. Unaposikia manhaj ya salafi salih yamaanisha nini, na ni ulinganizi wa aina gani, na ni mfumo wa aina gani, na ni kufuata njia gani. Kwa hivyo tumeona kuwa manhaj ya salafi salih ni kumfuata Mtume na masahaba wake na atabi'in na atba tabi'in na al-a'imma.
Al-a'immatu al-a'lam, wale maimamu wakubwa wakubwa, a'immatul huda wa masawabih ad-duja. Hii ndio njia salafu saleh, njia nyeupe na njia iliyo wazi. Na njia hii mtu akiishika na akiifuata njia kama inakuwa ni sababu ya kuingia peponi, na kule kuiacha njia kama hii inakuwa ni sababu ya kufanyaje, ya kuingia motoni. Na mtu bora ni yule ambaye kwamba ataifuata njia salafu saleh. Fa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Kadhalika pia vile vile mshairi asema wa a'la albaraya man ila sunani i'taza wa aghwa albaraya man ila albid'a intama. Kuwa mtu bora ni yule ambaye kwamba atafuata athari na atafuata sunna, na mtu muovu ni yule ambaye kwamba atafuata bid'a. Mtu muovu ni yule ambaye kwamba atafuata bid'a na kuacha nini? Na kuacha athari za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Kadhalika sema mshairi man taraka al-athara dhalla sa'yahu wa hal yatruku al-athara man kana muslima. Hivi muislamu aweza kuacha njia salafu salih? Idhan fa'ala al-baraya man ila sunani i'taza wa aghwa al-baraya man ila al-bid'a intama wa man taraka al-athara dhalla sa'yahu wa hal yatruku al-athara man kana muslima. Hivi muislamu aweza kuacha njia kama hii? Itakuwa si sawa sawa mtu kuacha njia salafi salih. Ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi. Nadhani imeeleweka mpaka hapo. Kwa hivyo katika muhadhara wetu wa leo tutakoma hapa, na natarajia haya ambayo kwamba tumeelezea mengi, natarajia itakuwa yameeleweka, na kuna mengi ya kuelezea tutakuja kuelezea mbeleni, na tutakuwa na ada kadhalika pia vile vile na mtindo wa kufanya nini, wa kufanya muhadhara. Kile inapopatikana nafasi tutaweka muhadhara katika kule kuelezea manhaji ya salafi saleh. Muhadhara huu si wa mwanzo na wa mwisho, la itakuwa ni jambo ambalo kwamba la kariri na kule kufanyaje na kule kuendelea kile inapopatikana fursa na panapokuwa na haja. Na mihadhara itakayokuja itakuja kubainisha na kule kuelezea misingi ya manhaji hii, maana kama tulivyosema kuwa manhaji hii ni manhaji ambayo kwamba ina misingi na ni mfumo ambao kwamba una nidhamu, si mfumo usioeleweka na mtu kujiendeendea na kufanya anavyotaka. La, kuna misingi yake, Muislamu lazima atembee juu yake. Kwa hivyo biidhnillahi taala, Allah akitupa umr na akitupa afya huko mbeleni itakuja kuelezea misingi yake na kule kuchambua jambo hili zaidi. Wallahu a'lam. Naam. Adhana. Acha idhini rafiki maswali. Nasema acha idhini.